Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Natamani katika siku ya leo nikwambie neno moja, kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Hata kama unaishi katika uchafu wa kila aina, lakini wewe ni mtu wa mbinguni. Huko ndiko unakotokea, huko wanakujua kuliko kila kitu. Mungu aliyekuumba anaishi mbinguni. Huko mbinguni unajulikana kuliko unavyoweza kujulikana katika dunia hii. Wanakujua kuliko vile unavyojijua. Waamuzi 6 ile mstari wa 12 mpaka 15, tunaona vile ambavyo Gideoni anamuelezea malaika wa Bwana, anamuelezea Mungu akisema, sisi katika ukoo wetu wa Manase, familia yetu ndiyo masikini kuliko wote. Lakini akasema katika familia yetu mimi ndiye niliye mdogo. Wakati anajieleza hivyo, alikuwa katika utumwa, katika nchi ya utumwa huko kwa Wamidiani, yuko utumwani, lakini malaika anamwambia wewe ni shujaa. Lakini malaika anamwambia wewe ni kiongozi, utawaokoa Waisraeli. Wakati wanajua wao ndio masikini, lakini mbinguni wanajua hawa ni matajiri. Wakati Gideon anajua yeye ndiye mdogo kuliko wote, lakini mbinguni wanajua huyu ndiye mkubwa. Inawezekana hivyo unavyojiona sivyo ulivyo mbinguni, hawakufahamu hivyo, kwa sababu wewe ni wa mbinguni, haki yako iko mbinguni. Kuna watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Usihangaike kutafuta maisha duniani, usihangaike kutafuta maisha kwa watu wa dunia, kwa waganga wa kidunia. Tafuta maisha mbinguni. Maisha yako yako mbinguni. Huko ndiko wanakujua jina lako. Unajijua wewe ni maskini, wewe ni mtumwa, lakini mbinguni wanajua wewe ni tajiri. Mbinguni wanakujua wewe sio masikini, wanajua wewe ni tajiri, wanajua wewe ni kiongozi, wanajua wewe ni msaada wa watu wengine. Yamkini hapa duniani wewe ni ombaomba, ni mtu wa kusaidiwa, lakini mbinguni wanajua wewe ni mtu wa kusaidia watu wengine. Mwambie Mungu anajua wewe ni nani, alete uhalisia wa maisha yako. Biblia inasema katika Yeremia 1:21, anasema nalikuumba ukiwa mzabibu mwema, umekuwaje mzabibu mbaya, mzabibu mwitu? Mungu kuna namna alivyokuumba. Mwambie Mungu katika siku ya leo, rudisha uhalisia wa maisha yangu. Mimi sio mtumwa. Kataa kuwa maskini, kataa kuwa mtumwa. Mungu akurudishie uhalisia wa maisha yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii usiwe kwenye hali hiyo tena unaojiona. Bwana akupe uhalisia wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki.